Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili kwa masaa ya Dallas, Texas. Na Alhamisi ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum, kipindi cha maswali na majibu ambacho kinakuwa cha muda wa dakika 90 kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2:30 usiku. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba tunaweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao na pia vile vile kuwafikia watu wote ulimwenguni wanaotumia lugha ya Kiswahili. Leo tutakuwa na kipindi kingine. Napenda sana kumshukuru Mungu, na bila kupoteza muda naomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Prisca Mungai-Mshana akizungumza mubashara kutoka makao makuu Dallas, Texas, kwa ukaribisho. Nashukuru wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati. Kama alivyosema dada Prisca, ni sehemu ya ni kipindi cha Bible Study inaingia kwa hisani ya makanisa Umoja, ambapo makao makuu tuko hapa Dallas, Texas. Kanisa lipo ulipo wewe kimtandao. Ni sehemu ya pili ya somo ambalo tulikuwa tumelianza, na jina la somo hilo ni majina ya Mungu na maana zake. Majina ya Mungu na maana zake. Tulifundisha sehemu ya kwanza na Profesa Jerry Mngwamba ambaye ni provost wetu wa chuo chetu cha Biblia kinaitwa Umoja International Bible College, UIBC. Watembelee uibc.org, www.uibc.org kwa maelezo zaidi ya jinsi ambavyo unaweza kujiunga na chuo kile uweze kupata stashahada mbalimbali ambazo zinatolewa pale. Sehemu ya kwanza nitatoa muhtasari kidogo kabla sijamkaribisha, but kumbuka basi line yako ipo katika mute. Tafadhali ikiwa nafasi kuwa shemasi, karibisha wengine watatu popote ulipo duniani, ukiwa taifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Sehemu ya kwanza ilikuwa Januari 23, tuliweka pause baada ya wiki moja kwa sababu ilikuwa ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi ule Januari. Leo tunaingia katika sehemu ya pili na ya mwisho ya somo hili la majina ya Mungu na maana zake. Na kama unafuatilia notes zako vizuri, basi tulisoma vitabu kama 5 katika sehemu ya kwanza. Alianza na Mwanzo 1:26, alipitana Yohana 1:1, akatembea na Mwanzo tena 2:19, tukaingia Kutoka 3:12 na tukamaliza na Yohana 8:58. Mule tulijifunza kwamba kuna lugha, vile kuna asili ya haya majina. Tuliambia katika lugha kwamba Mungu anatumia lugha gani. Hili ni kitu ambacho kwa kimeulizwa. Tulipata madokezo matatu kwamba kuna lugha ya kimalaika, yani angelic language, kuna lugha ya kimamlaka na kuna vile kuna lugha ya Adamu, wanasema Adamic language. Tulipitia kidogo kwenye asili za kibinadamu na za kimungu, tukatembea kwenye asili ya Kiebrania na mwisho wa kipindi tukapata jina la kwanza Eli. Aliishia pale. Sasa nitamkaribisha profesa ataingia. Cha kwanza tufunge kipindi kwa sala jioni, and then atapita kidogo katika muhtasari ambapo tukoishia, and then moja kwa moja ataingia katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi hiki cha majina ya Mungu na maana zake. Profesa Jerry Mngwamba, karibu tena kipindi chako hiki cha Bible Study kinachoijia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu Dallas, wewe uko pale Houston, Texas. Ni sehemu ya Umoja, ni sehemu ya kituo chetu. Tunapata baraka sana kuweza kuwa pamoja nawe siku ya leo. Karibu katika sehemu ya pili na mwisho ya somo lako. Karibu.
Amen, amen. Amen and shalom.
Shalom.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Nawasalimu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaendelea
Amen.
Amina.
kumshukuru Mungu ametukirimia tena fursa ya kuwa wazima wenye nguvu na afya na akili njema, na leo kutupa nafasi ya kukaa pamoja ili tuendelee tena kutafakari juu ya majina yake kwa jinsi tulivyoweka sisi katika kichwa chetu hiki. Basi tunaendelea kuomba uwepo wako Baba, Mwana na Roho, ukatuongoze, ukaelekeze fahamu zetu, nia na mawazo yaelekee mbele zako. Katika jina la Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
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 Basi tuko tunaendelea pamoja, naamini sauti inasikika vizuri.
Unasikika vizuri so far?
Unasikika vizuri kabisa.
Amen. Basi tuko pamoja, tuko katika utata wa Mungu. Utata, niseme utata wa Mungu, yaani kuzungumzia majina ya Mungu, maana yake ndiyo ile ile kwamba tunaogelea katika bahari ya utata wa Mungu. Yaani Mungu kumuelewa kijumla kama yeye mwenyewe au majina yake, maana yake unaingia kwenye utata. Kwa hiyo na sisi tumeingia kwenye bahari hiyo, tutaendelea kuogelea kadri tutavyoweza. Maana yake Mungu hawezi kuelezewa au kuelezeka sawasawa na binadamu. Hatuwezi kumwelezea kikamilifu kwa sababu hatumjui ipasavyo. Mungu ni mkuu kuliko akili na mawazo yetu. Ni yeye mwenyewe huwa anajifunua yeye mwenyewe binafsi, na pia kama anapenda anajitambulisha pia kwa majina yake hayo mbalimbali. Kama mtu ataweza kumwelewa Mungu au kumwelezea Mungu kikamilifu, basi nadhani hata shughuli zetu hizi za kuhubiri, za kufundisha zitakuwa zimekoma, maana mtu mmoja angeweza na hati miliki ya kuweza kumweleza Mungu na watu wakawa wamemuelewa. Na kama ikitokea hivyo, basi Mungu atakoma kuwa Mungu. Ndio maana Paulo anatuambia kule kwa Korintho 1:13 ule mstari wa 12 kwamba kwa sasa tunaona tu kwa njia ya kioo. We see in a mirror dimly, dimly, but then face to face. Baadaye ndio tutaona sasa sura kwa sura. Now I know in part, then I shall know fully. Hatuwezi kujua sasa mambo ya Mungu yote, tunayajua kwa sehemu. Kwa hiyo tu tunaridhika kwa vipande pande, visehemu sehemu ambavyo tunavipata. Tunapopapasa habari za Mungu, tunapapasa kama wale wakoma, wale vipofu wanne wale waliokwenda kumpapasa tembo. Kila mmoja akapapasa mahali pake pale alipokuwa, anasema bwana tembo huyu ni kama ufagio, kumbe kashika huku kwenye kimkia. Huyu mwingine kashika mguu, anasema ala, kumbe tembo ni kama kinu. Huyo kashika mkonga tembo, kumbe ni kama tawi la mti. Sasa wangeweza kuendelea kubishana, lakini mtu kama wangebishana, ingekuwa pale wengi wangeonyesha upumbavu wao, kwa sababu ilitakiwa mmoja, kama unataka umbishie yule ambaye kashika mguu alafu anasema kama kinu, wewe umeshika mkia ukaona kama ufagio, basi ungechukua hatua ya kwenda ujue kule yeye kilichomsababisha aseme tembo ni kama kinu ni nini. Ila ukibaki position ile ile alafu mnaanza kubishana, basi mnakuwa kidogo kuna utata. Na mara nyingine ndivyo tunavyoingia kwenye utata tunapoelezea mambo ya Mungu, maana kila mtu anaelezea kwa kipande au sehemu kile ambacho yeye amekujua, amekifahamu. Basi sasa mimi nilikuwa na swali, tunaendelea na swali, ingawa nilipewa hicho kichwa kwamba tuweze kueleza majina ya Mungu na maana zake. Swali langu lingekuwa kwamba tunataka kuelezea majina ya Mungu na maana zake, tunataka kuzungumzia Mungu gani huyo? Sasa sitataka majibu, lakini hilo ndio swali. Tunazungumzia juu ya Mungu gani? Last time ndo pale nikasema mimi nilifanya assumption, nachukulia kwamba labda tunachotaka kuzungumzia ni huyu Mungu ambaye alikuwa anatajwa tajwa kwenye lugha ya Kiebrania katika Biblia. Sasa bado nabaki katika mantiki hiyo hiyo kwamba huyu Mungu ambaye tunamsikia akitajwa katika Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza, Hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. Inasema pale Reshit bara Elohim Shamayim e Eretz. Kama tunataka hiyo sentensi kuinyambulisha, kuinyambulisha katika vitenzi vyake, yani kufanyia conjugation ya hizo verb, ingekuwa inasomeka Bereshit bara et Elohim Hamashaim vet Heres. Hapo sasa tunalopata hapo ni hilo jina Elohim. Hilo ndio jina ambalo Mungu anakuwa address katika uumbaji wake. Kwa hiyo hilo ndio jina tumetaja, na siku ile nilisema msingi wake unakuwa katika ile El. El ndio Mungu, alafu huku kila kinachojazwa kinajaribu kuongezea maana. Kwa hivyo basi, katika mantiki hayo sisi tunajaribu kutaka kumwelezea Mungu huyo ambaye ni Mungu wa Wayahudi, Mungu wa Wakristo, Mungu wetu sisi. Majina ambayo Mungu alijifunua mwenyewe ni sehemu mojawapo, alafu kuna majina ambayo sisi au binadamu tulimpa yeye. Sasa hapo kama nilivyotaja, tunazungumzia sisi kwa upande wetu wa kuwapatia wenzetu Wayahudi katika lugha ya Kiebrania, lakini msingi wenyewe mkubwa ni msingi wa kiimani. Kwa hiyo kuna majina ambayo Mungu anajifunua mwenyewe, kuna majina watu regardless kama mtu ana imani hana, lakini nao wanamtaja Mungu. Kwa hiyo katika majina pia ya kiimani ndio tunasema pale kuna majina ya dini mbalimbali, yani imani ndio zinazoshika dini. Sasa mtaniwia radhi, mara nyingi mimi anapenda kukoti kidogo habari ya wenzetu watoto wa mama mdogo. Kwa Waislamu na wao labda ile jina hilo kubwa wao wanatumia Allah, lakini wanayo na wao majina wao kwa vigezo vyao au maelezo yao, huwa wanapenda kuweka Mungu ana majina 100 kutoa moja. Yaani hawaendi kabisa moja kwa moja kwamba Mungu ana majina 99. Wanasema ana majina 100 kutoa moja, majina 99. Kwa hiyo wao ndio wanaomuita katika majina haya. Sasa wanadai kwamba kama utamtafuta Mungu katika majina hayo moja au mawili katika majina hayo 99, na unamtafuta Mungu katika sala, dua au maombi maana yake, basi ukilitumia hilo jina repetitively, yani unarudia rudia, unataja wewe umelitafuta moja alafu unalitamka kwa kurudia rudia katika maombi yako, wao wanaamini kwa kufanya hivyo ni yamkini utapata majibu ya maombi yako. Hiyo naiweka makusudi kwamba tutaona mahali fulani tunapokutana au kidogo tunapopishana. Wanaamini hivyo, ukilitafuta jina la Mungu katika majina hayo ukalitumia katika dua au maombi yako, kurudia rudia hilo hilo, kurudia rudia, mwisho maombi yale yatapata kujibiwa. Hivyo wanavyoamini. Sasa hapa tunapotaka kuzungumza katika misingi hii mitatu niliyotaja, ni kwamba tunazungumzia majina ya Mungu, Mungu yule monotheistic, Mungu mmoja. Vinginevyo kuna miungu mingi, deity. Kuna majina ya Mungu wa capital letter inayoanzia na kuna majina ya Mungu wenye herufi ndogo ndogo. Kwa hiyo sisi tunabaki nadhani huyu Elohim ambaye anakwenda na hiyo capital letter. Sasa kwa sehemu tunachunguza Sio hasa majina kwa maana kama anavyoitwa Mbokile au Rebeka. Hapa tunachunguza majina kwa maana ya attributes, sifa zake jinsi zilivyo, the attributes of God, ndio tunavyojaribu kuziangalia kwa wenzetu. Kama ni jina lake Mungu katika ile asili, jina lake lilikuwa ni lile ambalo lilikuwa halitamkiki. Wanatuambia jina hilo wao wenyewe walikuwa wanasema ni Tetragrammaton. Tetragrammaton. Tetragrammaton maana yake ni herufi nne, ile H, I mean Y W, Y H W H, ile ni Tetragrammaton. Kwa hiyo wao kwa kuwa walikuwa sio wanashindwa, hawadiriki, labda nitumie neno hilo, walikuwa hawadiriki kulitaja hilo jina. Kwa hiyo ndio maana likabaki hivyo hivyo. Hiyo treta ni kama nne nne, tetragrammaton ni nne, yani herufi hizo nne. Kwa hiyo wao walijua, ukisema ase unazungumzia nani? Herufi nne. Sasa jua herufi nne manake kwa sasa hivi tumetafsiri ni Yahwe au Yehova. Wao wakisha herufi nne, ashajua huyu anazungumzia habari ya Mungu. Ingawa baadaye sasa kwa matumizi ya ibada kanisani na hivi ilibidi haya majina mengine nayo ya evolve, ya develop, yatokee. Kwa hiyo katika misingi hii na sisi tunafuata sasa, ndo nadhani sisi tuna concentrate hapa, tunafuata kwa jina hilo au majina yanayotokezea kutoka hilo jina kubwa, jina la Elohim na hilo jina la Yahwe yako yenyewe yako karibu. Elohim lilitumika sio kwa hao Wayahudi tu, lakini pamoja hata na majirani zao. Wayahudi walikuwa wanataja jina hilo Elohim, yani kwa matamko, lakini lenyewe lina variation. Variation zake ilitegemea ni jamii gani inayozungumza. Kama ni wale jirani zao wa Kiarameki, wao walikuwa wanasema Eloha, Eloha au El Elyon, ambaye ina maana God the Most High, yani Mungu aliye juu. Kwa hiyo sasa hii mnaweza niona muda wangu leo utakuwa mfupi, kwa hiyo labda kama mtu atasoma atakwenda asome kwenye Genesis, I mean Mwanzo 14:18, atakwenda Mwanzo 17:1. Basi hata hivyo ile baadaye likaenda lina evolve. Nitakuja kutaja baadaye hayo majina au jina ambayo nataka tu tutakalia, maana tutaweza kutaja majina hayo mengi, kama nilivyosema ni mengi, idadi yake hatuwezi kuifahamu wala hakuna anayefahamu, maana majina yalitoka katika, kama nasema, makabila au watu mbalimbali. Sasa watu wa dunia ni wengi sana, kama utafuata ufanye research, nadhani itakuchukua muda mrefu ufikie hapo mwisho. Hata hivyo, wakati wa Waisraeli nao walitumia hizo title kama nilivyosema, ni attributes mbalimbali za Mungu, na majirani zao nao hao kama nilivyosema wa Arameiki, lakini kuna majirani yao hao wa Canaanites, wa Kanani, hao nao hawakuamini. Waisraeli ndio hawakuamini kwamba kwa mfano hao wa Kanani, hao wa Moabites, wa Moabu, kile wanachotaja wanataja huyu waliomuidentify wao, kumbe ndio Mungu wa kweli. Maana hii miungu mingine nao wanaitwa Mungu, lakini kitu kilichotakiwa sasa kutofautisha ni kwamba huyu ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa hao Wayahudi. Na waliamini tu haya majina mengine yote yanaelekeza kwa yule Mungu aliyejifunua, yani majina yote sasa ya hao wana wa Israeli au Wayahudi na sasa inakuja mpaka na sisi wa Kristo. Ni majina yale ambayo Mungu alijifunua kupitia Abraham, Isaka na Yakobo pamoja na Musa. Mungu huyo alikuwa na jina hilo kama nilivyotaja lile la herufi nne, lakini baadaye ikabidi ili waweze kulitaja katika ibada na hivi likawa limekwenda mbele kama hivyo, kama ni Elohim, ya Adonai, hiyo yote ilikwenda ndio yana evolve pale pale. Na wenzao wote wa Syria wale walikuwa na Mungu, labda huyo ndio alikuwa tofauti kidogo, lakini nao walikuwa katika concept ile ile. Tunamsoma habari ya Baali. Hawa walikuwa jirani zao wale wa Syria. Tunasoma wakati mwingine kule habari za Elia alivyodili nao waliokuwa wakiabudu Baali, kuonyesha Mungu yupi hasa ndio wa kweli, Mungu sawasawa, Mungu mwenye nguvu. Mtu anaweza akasoma kule kwa Wafalme wa Kwanza, nadhani sura ile ya 18. Na kama nilivyosema, wa Moabu nao walikuwepo, wao Mungu wao walimuita Chemos. Mtu anaweza akasoma Wafalme wa Kwanza hivyo hivyo sura ile ya 11. Hivyo Wanaisraeli kipekee wakampa Mungu majina kadiri alivyokuwa akijifunua kwao, ndio majina haya yakatokea. Nimeona hata kwenye hiki kitangazo ambacho kilitolewa kwa kichwa chetu tayari nishaweka pale yako hayo majina mbalimbali. Kwa hiyo mimi sina haja hata ya kuyafuata. Hayo maana zake zinaweza kupatikana kiurahisi. Kama nilivyotanguliza mwanzo katika utangulizi wangu siku ile ya kwanza, nilisema majina ya Mungu na maana zake si rahisi kutaja majina yote. Ndivyo nilivyotaja hata leo. Majina ya Mungu ni mengi mno, hakuna mtu anayejua hesabu yake. Maana yanapatikana kutokana labda na vikundi vya watu kwenye tamaduni zao, mila zao na lugha zao, hivyo yanavyopatikana. Kwa hiyo ili uweze kuyajua wote, inabidi ufanye utafiti huko kote kwenye watu mbalimbali, mila mbalimbali, lugha mbalimbali, ili uweze kujua wanazungumza nini. Siku ile nilitaja kule, mimi nilisoma pale Arusha, pale Wameru wanamuita Iruva, Mungu kama Mungu wa jua. Ni majina, lakini wote wanajaribu kutaka kumfahamu Mungu. Na nimesema ndio utata tunaoogelea nao kila siku kwenye maisha, kutaka kumfahamu Mungu. Labda sasa nikimbie kidogo niingie kwenye swali. Sisi kwa nini tunataka kujua majina ya Mungu na maana zake? What's the reason? Ni nini kinatusababisha? Wewe labda tuifikirie kila mmoja. Hakuna jibu mwenyewe. Kitu gani kinakusukuma au kushauku kwamba unataka ujue haya majina ya Mungu na maana zake? What's behind, yani nini kinakusukuma pale? Sasa huyo utakuwa unabaki nalo hivyo hivyo, lakini kama nilivyosema, sisi tunaingia katika kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yetu kutaka kujua mambo ya maisha. Yaani sisi kama wanadamu tuna siri fulani Mungu ametuwekea ndani yetu. Kuna kitivo au sehemu ndani yetu sisi inayotusukuma tuweze kuwa na shauku au tashwishwi ya kutaka kumjua Mungu. Na sasa sio kumjua Mungu tu, kwanza ni kutaka kufumbua mafumbo ya Mungu, mysteries of God, siri za Mungu. Ndiyo hiyo tuna shauku ya kutaka kujua.
kwamba hivi ilikuwa kuwaje Mungu akafanya hivi na vile. Kwa hiyo la kwanza hiyo shauku kwanza huwa Mungu nadhani ndio aliyotuwekea, niweke pale, ili katika kutaka kumjua au kumjua yeye lazima uwe na shauku, na ile shauku mara ya kwanza huwa haielekezwi katika kumjua yeye, inaelekezwa Mungu anachotaka ni kujijua sisi, yani kwamba ujijue wewe kwanza. Sasa hiyo katuwekea. Kwa hiyo mtu anajitafuta siku zote, anataka ajijue, anataka ajijue yeye mwenyewe, lakini pili anataka kutafiti ajue asili ya maisha. Asili hivi maisha asili yake hasa ni nini? Ndio kitu cha pili. Kwa hiyo alafu hicho kitu kinatusukuma tena mtu atake kujua nini kinafuata baada ya maisha haya. Hayo ndio mambo makubwa yanamfanya kila siku mwanadamu aendelee kutafuta tafuta. Zamani tunaelezwa kwamba watu walikuwa wanafikiria kwamba hata hii pointi ya tatu hii kwamba mtu hataki kujua nini kinaendelea baada ya maisha haya. Watu walikuwa wakifikiria kwamba bwana, ukienda mbinguni Mungu ukifika ni lazima akuulize maswali. Kwa hiyo kuna maswali ambayo Mungu atakuuliza, kama utajibu sawasawa labda 75 au 90%, basi unaweza kuingia kwenye ufalme. Lakini ukaja labda 40, 30%, wewe utaferi, sasa utakuwa sasa kazi ya kuingia kwenye ufalme. Kwa hiyo kuna watu walidiriki sasa kusema kwamba wanayajua hayo maswali ambayo Mungu atakuwa anawauliza watu wanapokwenda kule mbinguni. Tumetoka mbali sana watu katika kumtafuta au kujua mambo ya Mungu. Kwa hiyo wakawa wanaandika kwenye scrolls, wanaandika majibu. Sasa utata ulikuwa kwamba kama una hela ndio unavyoweza kupata majibu mengi mazuri ambayo yameandaliwa. Wewe ukifa, ile scroll yako inawekwa pamoja kwenye jeneza au pale unapozikwa unazikwa nayo, ili uwe tayari ukifufuka kule au ukifika kule, ili upate kujibu haya maswali. Kwa hiyo watu ambao walikuwa hawana uwezo sana, sijui sasa walikuwa labda kwa concept hiyo, manake wengi kama ukiwa maskini manake hauko tayari kuingia mbinguni. Sasa sijui hilo jambo la sasa hivi nayo limegeuka kwa namna lingine, maana siku hizi nayo tunapiga injili hiyo ya prosperity gospel, lazima uwe na mafanikio ya hapa, tunafikiri ndio mafanikio yatatuingiza nako kule. Sasa hii ni juhudi tunaendelea kumtafuta siku zote. Kwa hiyo ndio maana sasa tunaingia swali. Siku ile niliuliza ile swali, kwa nini Yesu aliwauliza wanafunzi wake, hivi watu wanasema kuwa mimi ni nani? Swali hilo tunalipata kutoka Marko sura ya 8 mstari wa 27 mpaka wa 28. Ila nilivyosema kwa ajili ya muda hatutalisoma, lakini swali lilikuwa ni hivi: watu wanasema ya kuwa mimi ni nani? Mimi hilo swali tumedili nalo mara ya kwanza mimi kwenda kwenye masomo Ulaya huko Geneva, tulikaa na hili swali, huu mstari, mistari miwili, Marko 8:27, miezi 6 tunajaribu kutafakari, kuchambua chambua huu. Kwa hiyo kuna mambo mengi yalitokea. Kwa hiyo swali hili nalouliza ni mojawapo, kwa nini aliwauliza? Hapa tunasema katika majibu walimjibu kwamba watu wanasema hivi, we ni Elia au nabii yule, hali kadhalika au wale walivyomjibu. Maana yake ni kwamba watu mbalimbali wana majibu kama walivyokuwa wanamfikiria Yesu au kumtaja Yesu, ndivyo hata Mungu watu wana majibu yao mbalimbali. Yesu akauliza wale wanafunzi wake, na ninyi nanyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Sasa najua mara nyingi tunakimbilia moja kwa moja kule mwisho jibu lile la Petro ambalo alikuwa kafunuliwa. The point pale nakwenda kwa mkato. Point ilikuwa jinsi vile alivyojibu, alijibu sawasawa, ingawa halikuwa jibu lake kwamba alipata mafunuo. Lakini pointi nyingine kubwa ambayo wakati mwingine hatuiwazi ni kwamba Yesu alitaka kujua wao wenyewe wanavyomjua. Kwa hiyo sisi sasa hapa tunaweza tukafuata majina mengi tukataka kujua na maana yake, ila haisaidii. It does not matter watu wengine wanamwitaje Mungu, haijalishi wanavyomwita watu wengine, ila wewe mwenyewe unamwita nani? Sasa kule niliwaambia kule kwa wenzetu watoto wa mama mdogo, wao wanakwambia ukitafuta jina moja katika yale 100 kutoa moja, yale majina 99, alafu ukaripiti ukarudia rudia unalitaja kwenye sala yako au kwenye dua wao wanavyoita, mwisho wake unapata majibu. Tunaweza kujiuliza swali hili, jambo linaoana na neno analosema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hawa wanafikiri wanaomba, yani lazima urudie, wanabisha. Ni concept wanakuwa nayo wao. Kwa hiyo haijalishi majina ya Mungu yako mangapi, yana tafsiri gani, ila wewe binafsi, wewe unamhitaji Mungu, unamuelewaje Mungu? Hilo ndo jambo linalomata. Na kitu cha maana tunasema we, hata kikawaida ukimjua mtu jina lake au jinsi unavyomuita mtu na vile ambavyo au unalitaja hilo jina lake, lina maana kubwa ya mahusiano kati yako wewe na huyo mtu. Nisemee Misra ni samani mkuu hapa nikitaja. Sasa tunamjua hapa Reverend Dr. Abson Nasua, ndiyo majina yake hapa, ingawa nimeacha jina lingine moja pale katikati. Lakini akija mtu we ukamsikia anamwita we Absalom, wewe unafikiriaje kati ya huyo mtu anayemwita na huyu president wetu Nasua? Hata kama ataichukuliaje, lakini ile inaanza kukupa we picha kwamba huyo mtu ambaye anamwita hivyo na huyu anayeitwa lazima wana mahusiano ya karibu. Kwa mfano, mtu akuite kwa jina lako la kwanza, yani hatumii jina la ukoo, hatumii sifa yoyote uliyokuwa nayo pale, anakuita moja kwa moja kama mama yako au baba yako anaweza kuita. Ana hata kina Julius kule zamani walikuwa anaitwa baba, mama yake anamuita Maria, we Julius, hebu kalete maji. Hata akimwambia mie rais, yeye hajui hilo. Uhusiano wao ni wa mama na mtoto. Kwa hiyo sisi tunapotaka kujua jina la Mungu linataka lituweke katika mahusiano. Yaani hilo ukijua maana yake wewe linakupa mahusiano gani na yeye. Ndio maana kwamba mimi sitaingia sana kwenye hayo majina huko, najua yapo, hata yanaweza kupatikana kwenye vitabu hata mtu ukigugo huko yanatokea haraka haraka. Lakini jambo la msingi ni kwamba wewe lile jina ndio jina sahihi, ni jina linalokupeleka wewe katika mahusiano sahihi na Mungu huyo ambayo wewe unamjua. Maana usije ukawa na jina kumbe linakupeleka kwa Mungu mwingine asiye Mungu. Jina la Mungu wako ni lipi? Na Mungu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Sasa unaweza ukawa na Bwana Mungu sio huyu tunataka kuzungumzia sasa hivi, ukawa na Bwana Mungu mwingine. Hata hivyo anasema usilitaje bure hilo jina.
Ni lazima liwe na kitu fulani wakati unapo apply, kama vile nilivyotaja hao wenzetu watoto wa mama mdogo, na nimetaja kwamba kwa hiyo inaonyesha mahusiano. Tukitaka kujua tujue sasa mahusiano tunayoyataka kuyapata kutoka hayo majina, au tunataka kupata kama wale wenzetu Waislamu kwamba ukishajua maana ya jina fulani hili hilo ndio tulitumie katika kuita na kuomba, basi tutakuwa tunafanana nao. Kwa hiyo pamoja na majina mengi ya Mungu ambayo tunajifunga au tunakuwa nayo na kwa sababu zetu, hapa nitakwenda mimi tubaki tu na majina machache ambayo sasa haya tunajua tunajifunga nayo kwa sababu za kiimani. Sababu za kiimani, kama nimesema, kuna sababu za kikabila, tamaduni, na sisi tunaunganishwa hapa na Wayahudi kwa sababu ya imani ya kidini, imani inayopitia kwa Abraham, Isaka na Yakobo. Sasa Mungu alijifunua, hayo ndio majina mimi nitataka tuchungulie kidogo. Mungu alijifunua kwa baba Ibrahim, na Isaka, Yakobo na kwa Musa. Sasa hapo labda ndio tutachungulia pale kidogo. Kwa hiyo mtaniwia radhi kwamba labda sitakwenda kukidhi mahitaji ambayo yalikuwepo ya kutaja majina mengi, lakini basi mimi maana kubwa nataka tubakie pale. Kama nilivyotaja, jina la kwanza la Mungu ni ile L, wengine wanakata E alafu L and O, N O zinakwenda pamoja, Elohim, lakini L hasa ndiyo yenyewe, alafu ndio inaunga majina mengine. Kama nilivyosema, Elohim ni sawasawa kabisa, wameiweka katika kuitaja, yani kuweza kutamkika, kwa sababu jina hasa la Mungu ni vile kama nilivyosema ni Tetragrammaton, herufi nne. Yani nani mzee wa herufi nne. Sasa mtu anajua. Kwa hiyo jina muhimu au kwanza haya L N Yahweh, baadaye wakaweka hizo consonant ili watu waendelee tena kutamka. Hiyo ni kwamba jina linaendelea kuevolve. Na Mungu haijalishi lugha gani unamuita mwitaje, ye anajua kwa ndani unachotaka kusema. Ye kama tulivyosema, kuna lugha za kimbingu, lugha za ki-Abrahamic, za Adam, mpaka hizi zilizochanganywa toka Babeli. Ye hana shida, ye anazisikia. Wewe ukishasema anasikia, tena anasikia kabla hujatamka kwa sauti, anasikia kutoka mawazo. Na ndio ajabu, yeye mwenyewe anazungumza lugha kadri anavyopenda. Anazungumza na wanadamu, anazungumza na viumbe vyote, anazungumza na mawe, anazungumza na miti, anazungumza na maji, mpaka anayaamuru, we mawimbi, hebu tulia, naye anatulia, anamsikiliza, wanajua. Anasema nyie mkikataa kuimba hata mawe yataimba, manake wanajua he can command, anaweza akaamuru hivyo vitu vikafanya kazi. Anakwenda Yesu mwenyewe kama Mungu alipractice kwenda ule mti akaukosa, hauna matunda, akaambia unyauke, na wanakuja mpaka wanafunzi wakashangaa, kumbe mtini ule ukaja umenyauka. Kwa hiyo kwa kuongea, hii ni tabu yetu sisi kibinadamu, kama nilivyosema, fikra zetu au uelewa wetu au comprehend yeye anavyotaka kufanya. Kwa hiyo Elohim au Yahwe, baadaye ndio ikawa Yehova, ikaja ni sawa kabisa na lile jina ambalo Mungu alifunua kwake Musa. Unajua sasa, labda nisome kidogo, tutarudi nyuma pale. Kuna mahali Mungu, sijui hapo tusome, lakini twende tu. Na kuna mahali kwenye sura ya Kutoka 6 sura ya 3. Hilo labda mtu atusomee. Naona bado na dakika chache, atusomee kwanza mtu.
Mtu yoyote bonyeza alama nyota nambari 6 utasoma Kutoka 6:3. Brother Jimmy, naona uko tayari, karibu.
Yeah.
Kutoka 6 mstari wa 3, soma katika jina la Bwana.
Mstari wa 3.
Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Amen.
Sijui tunaupata vizuri huo mstari.
Tarudia. Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova.
Kama Mungu Mwenyezi. Sasa Mungu Mwenyezi kidogo huwa inashika na haya majina, baadaye nitakwenda kutaja, lakini hasa huyo ni El Gibor, Mungu Mwenyezi, yani the Almighty God, El Gibor, halitajiki sana. Kwa hiyo anasema hapa kwamba mimi nilimtokea Abraham, Isaka na Yakobo kama El Gibor, lakini kwa jina langu kama Tetragrammaton, kama Yahwe, sikuwa nimejitambulisha kwa jina hilo. Sijui tuko pamoja. Kwa hiyo na yeye anajua hayo majina, lakini wakati mwingine anataka ajitambulishe tu kwa jina hili au kwa jina hili. Kama tulivyosema, haya majina sio majina kwa maana ya jina labda Jerry au hivi. Haya ni sifa zake, attributes zake. Ingawa sasa mstari huu kwa wasomi una utata hapo, wanazungumza kuna utata kidogo hapo, ingawa nimeusoma siku wa mwanzo sikutaka tuusome, lakini unakuja una utata fulani, wasomi hapa wanapambana kidogo mawazo, sitaingia hapo kwa leo. Kwa hiyo kuna majina alijitambulisha kwa Abraham, kwa Isaka, Yakobo na Musa. Sasa tunakumbuka habari ya Musa, labda tusome nayo tumalizie. Alimtokea Musa anapomtokea kwenye kijiti pale kwenye mlima ule, sura ya 3 ya Exodus ya Kutoka, mstari wa 14.
Kutoka 13 mstari wa 14.
Tatu, yeah.
3:14.
Yeah.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyomwambia mwana wa Israeli, wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Hai.
Amen.
Huku anasema mimi kwa jina la Yahwe au la hilo kama nilivyosema Tetragrammaton, hakulitaja yeye. Anasema kwa jina hilo mimi sikulitambulisha. Kwa nini? Kwa sababu analijua kwamba hilo jina ndio linalomuelezea yeye alivyo hasa. Yeye ni uwepo. Anaambia mimi niko ambaye nipo, ehe ashe ehe, na hasa tafsiri yake ehe ashe ehe, mimi niko au mimi nitakuwa navyotaka kuwa, mimi ni yule ambaye ndiye. Tafsiri yake ni pana kidogo, maana hii watu wanacheza na ile the verb to be, yani ye uwepo, yupo, amekuwepo, yupo, ataendelea kuwepo. Ndio hiyo inachocheza hapo katikati, maana yake ya ndani, yeye ni uwepo, sababu ya kila chochote kilicho kinatokana kwake, uwepo wa kila kitu unatokana na yeye. Kwa hiyo hili sasa jambo la uwepo ndio lilikuwepo pia katika neno hili la Yahwe ambayo au ehe she ehe, ambalo Musa ingawa alikuwa amejua haya majina mengine haya ambayo alijitokeza anataja kama ni Almighty God na hata ile El Shaddai, Adonai, El Shaddai, Yote inaonyesha Almighty, self-sufficient God. Hiyo yote nitataka niingie hayo kama matatu basi, hapo tutakuwa tunamalizia. Labda nikimbie haraka hapo hapo. Kwa hiyo majina hasa muhimu ambayo mimi nilifikiri kutokana na concept niliyosema, wewe unataka ulijue ili iweje? Unataka kujua majina ya Mungu na maana zake. Ili sasa mimi nimechagua haya matatu ili yatusaidie kama tunataka kutumia hayo majina kwa jinsi ya zamani. Mimi nadhani la kwanza tutakwenda na lile lile la Tetragrammaton la Yahwe, lile la herufi tatu, ambalo tafsiri yake ni hiyo uwepo, ehie ashe ehie. Kwa hiyo uwepo wa Mungu tunataka tuutambue. Kwa hiyo unapomuomba, unapotembea, anachotaka utambue presence yake, yupo. He is present. Huwezi kwenda, anasema hata ukienda uwe uvunguni, hakuna mahali utakwenda utajificha. Kila unapokwenda yeye yupo. Kwa hiyo hiyo ndio tunatakiwa tuwe na awareness. Uwepo wa Mungu huwa haufichiki. Wakati mwingine tunaweza kwenda kwenye vichochoro, tunataka kufanya mambo yetu. Kwa kweli watu ndo hawatuoni wanadamu, lakini Mungu mwenyewe yuko pale pale ulipojifichia, yeye pale anakuona. Kwa hiyo tukitaka kulijua, tujue kwamba yeye nguvu zake yupo mahali popote. Hakuna mahali utakaa usema hapa nishamkwepa Mungu. Huwezi kumkwepa. Jina la pili, naona dakika zimeruka, naiba. Basi tarudi lile jina la El Shaddai kama tulivyosema. Yeye Mungu ni anasema ni Almighty, yeye ndio mwenye nguvu, yeye ni self sufficient, anajiweza kila kitu. Hiyo El Shaddai. Sasa katika ile jina El Shaddai, labda niende kidogo. El Shaddai maana yake kwa Kiebrania, Shaddai peke yake, sio sikuunga na ile El Shaddai. Shaddai ni breast, matiti. Ya, sasa tafsiri yake ni kama vile mama yanarifaa hasa Mungu kama nourishing, mtu anayotu nourish, anayotu satisfy, anayotupa mahitaji yetu, yani kama mama anavyomlisha mtoto wake katika maziwa. Yani Shaddai huko ni breast. Kwa hiyo Mungu sasa hapa labda ndio maana hata wamama wale wanaotaka kuchachamaa mambo ya jenda na nini, Mungu inawezekana pengine basi yeye jenda yake ni ya kike, maana hapo katika El Shaddai anajitaja kama mama, yani anayo nourish, kufanya satisfaction kama mama vile. Kwa hiyo yeye ni mtunzaji, he takes care ya sisi kama watoto wake. Ndio maana hiyo El Shaddai ni Almighty, yuko self sufficient, lakini anatunourish sisi katika maisha yetu ya kimwili, ya kiroho na kiakili. Tunaweza tukwenda tukasoma labda kwenye Genesis 17:1, ndio hapo alimtokea Abrahamu akimtajia hilo jina. Haya, tuende lingine hapa, Yahwe nimeitaja. Tuende lingine tuongeze ya Yehova Yire. Yehova Yire, the Lord will provide. He is a provider. Yeye ndio mtoaji, anatupa kila kitu. Kwa hiyo wakati tunapohangaika na mambo ya maisha, tunachomtaka ni Yehova Yire. Yeye ndio mpaji, anakuja kutupa. Hakuna unachotaka asikupe. Wakati mwingine tunakwenda labda tunakaa katika majaribu yale ya shetani, sasa niangukie nikupe hivi vyote. Vyote ni vyake yeye, yeye ndio provider. Kwa hiyo yeye ndio anatupa. Jina alimtokea hapo, alitaja kwenye Genesis ya 22. Sasa mimi nibaki hapo labda kwa sasa, saa yangu naona nayo imeenda, ingawa nitaka yale majina matatu ya kumtaja Mungu kama omnipresence, omnipotent na omniscient. Yeye Mungu aliyopo, Mungu mwenye uwezo wa kila kitu, Mungu anayejua kila kitu.
Kwa hiyo tukimjua huyu Mungu, basi maombi yetu au haja zetu ni rahisi tukaweza kuzielekeza kwake. Amen.
Amen.
Maana.
Amen, amen, amen. Wow. Asante sana mtumishi wa Mungu, Profesa Jerry Mngwamba, Provost wetu wa chuo cha Umoja International Bible College, akizungumza mbashara kutoka pale Houston, Texas, sehemu ya pili ya mwisho ya somo letu hili kubwa zuri liloombwa lifundishwe la majina ya Mungu na maana zake. Tumeweza kujifunza mengi katika majuma haya mawili, lakini kama kawaida kipindi chetu basi huwa hatuishii kuweka mikono katikati ya miguu. Napenda kuzungumza katika mzee maono hii. Kwa katika kipindi hichi tunapata nafasi basi ya kutest our knowledge, kuna kidogo, usiondoke na kitu bado kinakusumbua. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 kama upo kwenye kipindi hiki live, kwa sababu kuna ambao watasikia kipindi hiki baadaye kwenye YouTube. Lakini kama uko mbashara, angalia simu yako na bonyeza alama ya nyota nambari 6 star 6, hiyo itakuwa katika mute jina la kwanza, na pale ulipo utakuwa hewani kwa dakika 3. Karibu kama una swali, kama una dukuduku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu dada Josephine kutoka pale Houston, ongeza sauti kidogo.
Yeah. Mi nataka tu kushukuru kwanza, asante kwa kweli ametufundisha, lakini nimeondoka tuna kitu kimoja kwamba yani ukitaka kumtafuta kumjua Mungu kwa sababu yani umjue yeye mwenyewe ni yani sio tu kujua maana, lakini umjue kwamba atakusaidia, ni provider, ndio kila kitu. Mimi nashukuru sana sana, natamani hata kama ningekuwa ni darasa ambayo tutaendelea nayo hata kama kwa mwezi mzima au miwili. Lakini swala langu fupi kabisa nitaka kuuliza, Mungu tunamjua, tunamwamini, ndio Mungu wetu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini pia kumekuwa na miungu mingine, hata mwenyewe kasema Waamori walikuwa na miungu yao. Kuna watu wengi sana, kuna tumeona Mungu wa Baali, au mamiungu mengine walitoka wapi? Kwa sababu Mungu ni mmoja. Hao chanzo chake ni nini na walitokea wapi? Na hao yani kwa nini waliibuka? Yani kwa sababu yeye Mungu ndio Almighty. Sasa hao mamiungu mengine walianzaje anzaje? Yani kwa sababu nashindwa kuelewa, kwa sababu Mungu ana uwezo, kwa nini hajawakatilia mbali? Lakini na wamekuwepo wana exist mpaka leo, hiyo miungu mingine kwa nini ipo na asili yake kwa nini ilikuwepo, yani miongoni mwa watu na wakaiabudu?
Amen. Sijui nijibu haraka haraka ili kwa kutoa nafasi zingine, ili kama langu halitatosheleza mwingine naye awekezee.
Kabisa kabisa. Yes. Amen. Basi nitakukaribisha kwa dakika kama 2-3 hivi.
Kuna pointi tatu nilikuwa nimezitaja kule nyuma.
Nasema nitakukaribisha kwa kama dakika 3. Karibu.
Tano nyingi.
3.
Majina ambayo Mungu alijifunua mwenyewe, tumesema haya ndiyo majina. Kwa hiyo hapo kuna majina kama anavyotaja kule, amejifunua kwake Abraham, amejifunua kwake Isaka. Hata hilo jambo la kuprovide, I'm the provider. Wakati anapotaka kumchinja mwanawe Isaka, ndiyo Mungu akaprovide, ndio inapopatikana pale jina hilo kama provider. Yaani usiwe na shaka, maana waliulizana maswali hapa, hatukuwa na muda wa kuchambua sana. Isaka akamuuliza baba yake, hivi sasa wewe kuni tunazo kila kitu, hasa huyu kondoo yuko wapi? Jibu la mzee akaambia atajipatia, yani atatoa. Kwa hiyo hapa inatupa concept, usiwe na shaka ukiwa unamtegemea yeye katika wakati husika, Mungu anatoa. He provides. Tumesema he is a provider. Tukasema majina mengine ni yale,
Kwa samani, naona hujaelewa swali langu. Swali langu, miungu mingine imetokea wapi? Yaani ukiacha Mungu wetu unamuelewa.
ndo hapa sawa, ndo hapa ya pointi ya pili nilisema majina mengine ni watu waliotoa, watu wenyewe wanatoa.
Na kwa nini bado ipo?
Sasa hiyo huwezi kuwazuia watu wametoa majina. Sasa kama wametoa mengine, mengine yako sahihi, mengine sio sawa. Ndio maana sisi katika ya imani tunafuata haya Bwana aliyojifunua.
Labda niingie tena hapo kidogo mtumishi, niliweke vyema hili swala. Nafikiri mtu swali amevurugwa kwa maana ile tunaifahamu nzuri kwamba Mungu tunamjua yupo, hana neno huyo ile na kadhalika, lakini hii miungu small letter Mungu, right? Hawa wenye capital, wenye small letters, hawa Cha kwanza wametokea wapi, na cha pili kwa nini bado wapo? Kwa nini Mungu hapa kesi Mungu asiwafyekee mbali? Ni pamoja nayo Josephine?
Yes, yeah. Hao wengine wametokea wapi?
Amen.
Wa miungu ya Baali na wengineo.
Kwa hiyo nataka hawa wadogo hawa wenye Mungu wa small letter Mungu wametoka wapi, cha kwanza, na cha pili kwa nini Mungu huyu tunamjua sisi hapa kesi Mungu, kwa nini hajawafyekea mbali mpaka leo?
Haya, sasa hapo tutakwenda kwenye majibu mapana, kwa sababu sisi tumesema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na sehemu nilizotaja, moja ni knowledge, moja mwingine ametupa authority. Yeye ameumba, ametupa authority of naming, ya kuweza kuita. Tuna power hiyo authority. Sasa hiyo power sio kawapa Wakristo peke yao, yaani mtu yoyote ambaye Mungu kamuumba amempa hiyo power. You can name whatever you want to name, na vile utavyotaja ndivyo kitakuwa. Sasa hiyo sio kwa Mkristo au nani. Kwa hiyo wao wanapomwita kani Baali, basi ndio wao huyo. Kwa maana hapa anasema wewe unalijua jina la Mungu wako, huyo ni Mungu wao wao wengine, wewe jali juu ya Mungu wako. Sasa unataka kusema kwa nini Mungu kawaachia? No, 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 no. Sasa hapo tutaingia kwenye question nzima ya uhuru wa hiari. Mungu ametupa uhuru wa hiari hata wa kumkataa yeye. Hata ukimpa jina na yeye lisilofaa, bado yeye hakuadhibu saa hiyo hiyo ghafla kama mwanadamu. Tuna uhuru wa hiari. Kwa hiyo sio kwamba tunataka kama hii mingine ilikuwepo basi ingefutwa. Sasa hiyo ni mawazo yetu sisi, ya sisi tunavyotaka kwa imani yetu, kwa dini yetu na mkondo tunaofuata. Hapa nimesema hapa haya majina mengine, kwa mfano ya watoto wa mama mdogo, kuna mengine yako karibu kabisa yanafanana na haya. Na sisi hapo ndo mara nyingine huwa tunakwenda kwenye hitilafu, tunafikiri tunavyojua sisi is everything na Mungu ndivyo anavyojua. Hapo basi labda na pale nilikuwa nimeruka, nilikuwa nimetaka tusome Isaya 55.
Isaya
Kuna mtu anaye 55 sura ya 7 mstari wa 7 na wa 8. Soma mstari wa 8 tu labda.
mstari wa 7 na wa 8, 55 Isaya.
Soma wa 8 kwa ajili ya muda.
Haya, sawa, asante Askofu. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Amen.
Mawazo yenu sio yake. Sio tunavyowaza sivyo yeye anavyowaza. Ndio maana tukasema ule utata sisi tumejifungia, kama hawa wanaomwita Mungu labda Allah. Kweli tuna tofauti. Ukitaka kumchambua Allah, Allah ni wazo la monotheism, yani ya Mungu mmoja. Ila kungekuwa na swali mtu anauliza hivi, mtu anavyomaanisha Allah ni sawasawa anavyosema na Elohim. Sasa hapo tungeingia ndani. Sasa hivi sio vipindi hivi vya muda mfupi, hiyo ni mambo ya madarasa. Sasa tungeingia ndani tungejua no, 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 no. Na wao wanajua habari ya Mungu mmoja. Mahali fulani wao wanapopotea kufuatana na mawazo yetu sisi, wanaona huyu Mungu mmoja sio Mungu mmoja wetu mwenye utatu mtakatifu, lakini kwamba ni Mungu mmoja, they believe on the same God. Kama Abraham mwenyewe alivyomwamini Mungu mmoja, hakuwa na habari ya Mungu wa utatu wa Yesu Kristo au watu waliokuja nyuma hapo nani. Sasa tungekwenda mbele, tungeulizana na maswali, even the Jews, Wayahudi. Wayahudi unajua mpaka leo kuna watu hawabatizwi, wanabatizwa Kiyahudi kwa namna yao, lakini hawabatizwi ubatizo wetu wa Kikristo. Hawa watakwenda hasa, lakini labda huku tulikuwa kwingine, nilikuwa na somo lingine kwenye ushirika, hao watakwenda mbinguni au la? Sasa tuna vitu tunavyovifikiria sisi kwa namna yetu, tusimlazimishe Mungu afikiri kama sisi. Ndio maana anasema mawazo yangu sio yangu yenu nyie. Yeye anaona zaidi kuliko tunafikiri, na tunapofikiri imani, yani mie ninavyomwamini ndivyo na huyu mwingine. Hata sisi Wakristo wenyewe jinsi tunavyoamini, Mkatoliki pengine ukaenda pengine sijui na Mennonite au mtu gani, unaweza ukakuta wanasema wote wana imani, lakini ukienda kwenye definition ya doctrine zenyewe utakuta wanakwenda wanapishana. Lakini Mungu kuna mahali anatuchukulia, najua ni ujinga, kuna vitu fulani hatuelewi, ndio tukasoma ule mstari. Kuna mambo hapa hatuyaoni sawa sawa, hatuyajui, tunaona tu in part, baadaye ndio tutafunua, aha, kumbe.
This is what he meant, au Mungu alivyokusudia.
Amen. Amen. Asante sana katika jibu hilo na ufafanuzi mzuri kabisa hapo Profesa Mngwamba. Nirudi pale pale Houston ambaye aliko askofu, aliko dadangu Josephine. Tuko pamoja.
Yeah, nashukuru, asante.
Amen, amen. Nakaa kwa kuenea. Na kwa sababu ya muda nalazimika tu kuweka nukta kwa siku ya leo. Na line kama mbili zikiwa zinaharibika, lakini utaratibu wetu ni ule ule. Tukutane katika kipindi kile cha mwisho wa mwezi. Tutaendelea katika zile sehemu ambazo hatukuweza kufika. Kwa sababu mwalimu mwenyewe ni somo pana na kuna vitu ambavyo amevifundisha kwa kujinyima kidogo kwa sababu ya kuheshimu kwa muda ambao tumempangia, lakini at the same time ni kitu ambacho kitahitaji muda mrefu. Lakini nevertheless nina uhakika kabisa kwamba tumeweza kupata yale ambayo Mungu ameweza kutuandalia yatakusaidia kupanua understanding yetu ya Biblia na katika sehemu nzima ile ya majina ya Mungu na maana zake. Asante sana mtumishi wa Mungu, na Mungu aendelee kukubariki pale ulipo na huduma yako.
Amen, amen.
Amen. Sasa basi naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo mchungaji kiongozi wa huduma hizi zote za Umoja Church, Reverend Dr. Abson Masua ataanza kutoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ya outreach katika mwezi huu wa pili, and then ataahirisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Masua, karibu.
Amen. Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, Brother Jerry, Sister Hilda na Jim kwa kazi kubwa nzuri ambayo mnaifanya.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Jambo la pili, nichukue nafasi kushukuru sana sana Mungu kwa ajili ya provost wetu kwa jinsi ambavyo ametufundisha somo hili kwa namna ya kipekee kabisa kwa session ya kwanza na session ya pili, na hii inakupa wewe kionjo cha kutamani au kufikiria kujiunga na chuo chetu cha UIBC ili uweze kukutana na maprofesa wa aina yake. Mungu akubariki sana Provost kwa kazi yako kubwa na nzuri.
Amen, amen.
Amen. Na jambo la tatu ni kwenda kwenye declaration yetu ya mwezi huu wa pili, na kama mnavyojua tunaombea uamsho wa ndani ya kanisa au uamsho katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo ndio jambo ambalo tunaliombea kwa mwezi huu. Tunahitaji kuona injili ya kweli inahubiriwa kila mahali na watu wanakuja kwa Yesu kwa maelfu na makumi elfu. Kwa hiyo twende kwa sekunde 30 kwenda kuombea uamsho ndani ya nchi ya Marekani, kwenye state yako na maeneo yote yale. Kwa sekunde 30 tafadhali. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako Bwana kwa mujibu wa Mathayo
hasa
Mtakatifu, katika jina la Yesu,
ya
16:19. Mungu, tunafungulia Baba roho
Mungu wetu na Baba yetu, tuko tena katika
ambayo
za kumcha Mungu za uhamisho Baba katika ulimwengu wa roho, katika nchi ya Marekani na kila mitaa yake yote Baba, tunafungua katika jina la Yesu.
madhabahu ya outreach tunaposimama Baba kuomba uamsho katika makanisa. Mungu wa mbinguni, ulitupa mamlaka ya kufunga duniani na ukasema itakuwa yamefungwa mbinguni.
Tunafunga kabisa kabisa vitu vyote vinavyozuia revival kwenye nchi ya Marekani, kwenye kanisa la Marekani, katika ulimwengu wa roho na wa kawaida.
Baba, katika jina la Yesu tunafunga kila kitu kinachosababisha kuondoa uamsho katika makanisa, katika huduma, katika familia, katika watu binafsi.
Mungu, tunafunga kwa wababa, kwa wamama, kwa washirika, kwa watumishi, tunafunga roho zote zinazoharibu uamsho.
Kwa jina la Yesu tunafunga, kwa jina la Yesu tunafunga, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunafungulia uamsho katika makanisa, katika huduma, katika jina la Yesu.
Tunafungulia Mungu tunda la Roho, tunda la Roho, tunafungulia nguvu, tunafungulia uweza, tunafungulia moyo wa ibada kumcha Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante Mungu kwa sababu hakika Baba unatusikia na kujibu katika jina la Yesu. Amen.
basi tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde na awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Amson Msua, kwa nasaha zako kwa kutukaribisha katika declaration yetu ya outreach na kwa kutukaribisha kipindi kwa sala ya jioni. Basi tupate matangazo mawili hapa kabla tujatawanyika. Cha kwanza basi, baada ya kuisha kipindi hiki, tunakuwa na kipindi kipi ambacho kitakuwa kwa kinaanza wiki ijayo. Ukiangalia kalenda yako ni mwezi wa pili, so unaweza ukafikiria ama ukajua tunakuelekea. Hii itakuwa ni somo moja kubwa nzuri sana la sehemu mbili. Title itakuwa ni mikakati ya kuzuia au kutokomeza vita katika sehemu ya kwanza ndoa, na sehemu ya pili katika familia. Mikakati ya kuzuia au kutokomeza vita katika sehemu ya kwanza tarehe 13 ndoa, day before Valentine, na baada ya hapo tarehe 20 katika familia. Tutakuwa na watumishi wa Mungu, mchungaji na mama Kasha katika sehemu hizo. Kwa hivyo tujiandae tuweze kupokea katika somo zuri hilo. Cha pili, katika dawati letu la Umoja International Bible College, tumeenda kujiongeza, tumeweza kupata memba mwingine ambaye tulikuwa tunashirikiana pamoja kama waratibu kwa kipindi hiki kuanzia siku leo, na utapata nafasi kumsikia akiwasalimu kwa siku ya leo, lakini usishangae kuweza kumsikia kushirikiana kuendesha kipindi hiki going forward. Basi tunashukuru sana Mungu kwamba ameweza kumwandaa na ameweza kukubali, na sisi tumeweza kupata nafasi ya kuungana naye kutoka pale Umoja Houston, Brother Allen Athanasius Mpuru. Napenda kumzoea zaidi kwa jina la Brother Allen. Kama upo katika line, naomba bonyeze alama ya namba 6 uwasalimie wana Bible Study. Nafikiri simu yako iko muted.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ya, nashukuru kwa kuingia katika timu ya Bible Study. Utukufu apewe Mungu, na nitajitahidi kufanya kazi kwa msaada wa Mungu, kwa sababu Mungu anasema mtu anayefanya kazi ya Mungu asifanye kwa ulegevu. Kwa hiyo nitajitahidi kwa uwezo wangu wote, na naamini kabisa kwamba Mungu ataniwezesha. Amen.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Amen, amen.
Amen, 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 amen.
Karibu sana kaka Allen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Tunawashukuru sana na kwa kweli ni baraka kuweza kuwa nawe kaka Allen katika kipindi chetu katika dawati hili, akiwa amekalia kwa siku ya kwanza kwa siku leo, lakini kama ambavyo nimewatangazia kwamba tutaendelea kwa pamoja going forward. Utapata nafasi ya kumsikia zaidi wiki ijayo wakati tuingia katika kipindi chetu kile kipya. Na basi kwa niaba ya dawati zima hili la Umoja International Bible Study, mratibu wetu dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo na Brother Allen Mpuru, naitwa Jerry Mkony. Tunawashukuru wote kabisa kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Kipekee mtumishi wa Mungu Profesa Majina Jerry Mngwamba kutoka pale Houston kwa somo lako zuri kabisa hili na majibu mazuri kabisa ameweza kutupatia katika sehemu zote mbili, na uhakika na naomba Mungu basi kwamba tutaendelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vijavyo, hususan kile kipindi cha mwisho wa mwezi kile cha maswali na majibu. Inawezekana baadhi ya maswali ya somo hili yakatusikia kule, kwa hiyo nitakutegemea uwepo na tegemea kwamba utaenda kupata kuokota katika sehemu ya ubongo wako katika knowledge nzima ya Biblia. Kama nilivyosema, wiki ijayo somo jipya. Amen, amen. Sana sana. Somo jipya, walimu wapya, kwa standby, tulipe information za flyer katikati hapa ya wiki, washemasi karibisha wengine. Mwisho wa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa sana makanisa moja. Prayer line itakuwa hewani saa 12 asubuhi katika time zile za Dallas, Texas, katika namba yetu ile ya prayer line. Tukutane kule na sitakuwa hewani wiki ijayo katika kipindi kipya cha Bible Study. Katikati ya amani Bwana, tukutane tena katika kipindi wiki ijayo. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.